Mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Morogoro umekamata madumu 500 ya mafuta ya kula yakiwa yanasafirishwa toka Tanga kwenda mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini bila kuwa na risiti za mashine ya kielektroniki EFD. Akizungumza na MCL Digital, kaimu meneja wa TRA mkoa wa Morogoro Matenus Shirima amesema kuwa maafisa wa TRA wakiwa katika operesheni ya kawaida katika maeneo mbalimbali yaligundua kuwepo kwa lori lenye mafuta ambayo yalikuwa hayajalipiwa kodi wala kutolewa risiti.
Kwa hiyo tumelikamata na tunachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Tunaomba tu kutoa wito kwa wananchi na hasa wafanyabiashara kutokiuka taratibu za matumizi ya mashine za kielektroniki. Ukaguzi huu ni endelevu na tunafanya ukaguzi maeneo yote, viwandani, madukani, vituo vya mafuta na barabarani, wanunuzi na wauzaji, kwa sababu faini, kwa mfano kesi kama hii, muuzaji atatozwa faini na mnunuzi atatozwa faini kwa kushindwa kudai risiti. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wa Morogoro wawe waangalifu, kwa sababu wakati fulani wafanyabiashara hutoa risiti ambazo hazilingani na pesa walizotoa. Muda huu mfupi mtashuhudia gari lingine hapo linashusha mzigo ambao kuna under invoice. Kwa hiyo hatua kali zitachukuliwa kwa wote, mnunuaji na muuzaji. Kwa hiyo nadhani ndugu wanahabari, na nyinyi pia mtashiriki kwenye zoezi hili, kwa maana ya kwamba kutoa taarifa mnapoona au mnapotilia mashaka kuona kwamba kuna mahali ambapo kuna kitu kinafanyika ambacho cha kawaida, kulinda mapato ya serikali. Wananchi wote kwa jumla lazima tushiriki kwenye zoezi la kuhakikisha kwamba mapato ya serikali tunayalinda na tunayakusanya kwa mujibu wa sheria.
Naye afisa kodi kutoka TRA Peter Jacob amewataka wafanyabiashara kuhakikisha wanaponunua na kuuza bidhaa wahakikishe wanatoa risiti.
Kwa wafanyabiashara kwamba utakaponunua mzigo wowote ule hakikisha una risiti, aidha anayenunua na anayeuza. Kwa mfano huyu hapa amenunua mzigo lakini hana risiti ya aina yoyote, na mwenye mali vile vile amekiri kweli mzigo hajatoa risiti. Kwa hiyo pande zote mbili zina makosa na wote watachukua hatua kwa mujibu wa sheria.
Kwa sababu kwa mfano kama huyu hatujui kilichotokea, lakini inawezekana kwamba hakuchukua wajibu huo au ameshirikiana na mwenye mali kutoa risiti ambayo haifanani na kiasi cha pesa kilichotolewa. Kwa hiyo hapa wote wawili watapata adhabu. Lakini haishii hapo. Kiasi cha kodi ambacho kingelipwa kutokana na yale mapungufu yaliyotokea kinakombolewa vile vile.
Kwa mujibu wa sheria ya adhabu ya TRA, kwa mtu atakayekamatwa kwa kutolipa kodi ama kutoa risiti anapewa adhabu ya kifungo cha miaka 3 ama kutakiwa kulipa milioni 4.5 ama adhabu zote kwa pamoja.